Simba kwenye biashara ya kwenye soka huku hawana mpinzani. Dirisha dogo waliamua kuuza wachezaji, walimpiga bei Mukwala, walimpiga bei Kibu Dennis, wakampiga bei Ahoua ili waweze kupata hela ya usajili. Crescentus Magoli amethibitisha hilo leo wakati anazungumza na Mwana Sport, anasema waliamua kuuza wachezaji ili waweze kupata pesa ama kianzio cha kusajili wachezaji wengine. Leo wameleta Libasse Gueye, Chama amerudi kikosini na nyota wengine ambao wanafanya vizuri kwenye timu yao kina Anicet Oura. Bwana, kwenye football unaweza kwa unafanikiwa ama mafanikio, ili upate mafanikio kwenye soka ni lazima pia ujue kufanya biashara vizuri. Simba dirisha dogo wameonyesha wao wanajua biashara ya soka, na ndio maana ni rahisi kwao kuachia mchezaji aondoke, wapate pesa, walete kipaji kingine. Hebu angalia, wamepiga bei kina Ahoua, wamepiga bei kina Mukwala, hapo mwisho wa siku wamekuletea Libasse Gueye anatisha, wamekuletea Anicet Oura anatisha, anafanya vizuri kwenye timu yao, wamekuletea Tule anafanya vizuri. Hiyo ndio biashara ya soka. Anasema walikana kocha wao Steve Barker, wakamuuliza vipi huyu piga, akasema uza. Baada ya kuuza sasa wameenda kupata wachezaji wengine wengi wa kiwango cha juu ambao leo kila mtu anawasifu bana. Uongozi wa Simba kwa hili tu waliupiga mwingi sana, kongole kwao. Crescentus Magoli mwenyekiti wa bodi na wenzake kwa ujumla kwenye timu ile kina Mangungu na nyota na viongozi wengine wote, boss Mo Dewji, kweli wametumia akili nyingi sana. Siku zote kwenye football unauza, unapata pesa, unasajili, ni kitu cha kawaida kwenye football. Simba ni mfano wa kuigwa.